Hello, it's General Easy. Well, let's proceed as usual, what we've been doing, right? So, last time we talked about powerful angelic beings and systems. Yes. And in order to truly vanquish them, we have to vanquish them from within ourselves and then from outside, after we have fully understood and comprehended the danger we face, right? And of course, ideologies like transhumanism in its every form, starting from makeup to, I don't know, prosthetic rims to all of these things that somehow are used as a gateway to get into your brain, right? All of these things, they only thrive when people are prideful and people are vain, right? A vain person would look at themselves and say, you know what, I can do a better job than God. Let me become God. Let me take control over my own life. And they end up ruining themselves. Okay, so that is just coupled with that whole situation. And we also talked about creation of civilization and the important factors thereof, right? And of course, the list has expanded a little bit. We'll cut multiple, several things, but important by their own. Well, these are the signs and total signs of angelic kingdoms, which are practically all kingdoms as we speak, except for the camp of saints, except for Zion. Okay, those who align with me spiritually and physically, they be counted as Zion. Okay, and of course, as I said many, many times, that their plan is to encompass the saints, right? To encompass the people that only stand for righteous, but not what the world is bending their will to be, right? So, of course, we also touched on the issue of human sacrifice and justifications thereof. They say it is just business, but it's not business. It is provoking God. Okay, it is provoking God. These demons want to provoke God to do some, so as they can be done with prophecy or whatnot or whatever. Okay, but it should not be thought as in aspect of just business, as in, these people make weapons and they need to sell these weapons, and the only environment that they can sell these supposed weapons is during wars, and so they create wars. And it's not as simple as that. With that within itself is complicated, yes, but it's not just that. Okay, it's not just that. There is a spiritual aspect to this, and that's what we have been talking about here. Yes. So now they seem to be provoking us. Okay, provoking us. Okay, let's talk about this Joshua situation and what to do about it, what we should do about it. Okay, so I followed up the story, I followed up the information, all information I could gather at least. Yeah, so there was footage, yeah, and this footage supposedly showed our brother being killed. Yes, and then I don't know when, at what point did the Israelis get into the picture, lakini wakaingilia ili swala, si ndio? Wakaanza kusema kwamba mtu fulani huyu ndugu yetu aliuliwa tarehe fulani ambayo jana sijui ndio inatimiza siku sijui au ndio siku ile inaripotiwa ni siku 70 nyuma, kutokana na interview niliyoangalia ya mjomba wa jamaa. Na kama haitoshi, huyo mjomba akasema kwamba amealikwa na jeshi aende kule.
Sijui akaonyeshwe nini, lakini basically walimwalika na walichomwambia kutokana na maneno yake mwenyewe, wamemwambia aiongee na serikali ya nchi yetu basically tuwaombe nchi rafiki kwa Hamas wasaidie kupata mwili wa jamaa, na wakatoa na nchi pale kabisa. Yule jamaa baba mtu alitaja pale na list ya hizo nchi. Sasa mimi na maswali kadhaa, okay, na maswali kadhaa ambayo yatatusaidia kuweza kujibu hili swali, kwa sababu sio mara ya kwanza hichi kitu imetokea hichi. Unakumbuka hata ile issue ya jamaa yule wa Ukraine yule, unajua eh? Naona kama inajirudia. Sio, umeniona? Haya, mimi na maswali ambayo nahitaji mtu anipe jibu. Okay? Kwanza, video imetoka wapi? Moja. Pili, hao watu walimuua kwa sababu gani? Kwa sababu ni wazi na ni sio aina mtu yote ambaye anaipinga kwamba ule mtu sio Mwisraeli, yani kwenye ngozi yake tu inaonesha. Kwa nini walimuua na wakarekodi walivyomuua. Okay? Hizi ni klipu chache sana kama uamini za actual murder ambayo imekuwa captured kwenye mobile phone, kama vile ni very rare. Na naweza nikasema ile video ni unique. Yaani kama unaweza kama kuna video kama zile zina exist basi zitakuwa katika deep deep dark web huko. Lakini sidhani kwamba it is on top of their priority kufanya vile katika uwanja wa vita for the sake of propaganda, maana tujawaona wakifanya hivyo awali katika mzozo huu hapa tokea ulivyoanza. Lakini tunachojua kwa uhakika ni kwamba psychological operations ziko very active muda huu, na tumeonyesha kwamba kuna serikali zinatumia millions and millions kushape perspectives za nchi nyingine ili kupata backing ya agenda yao ambayo wanaitaka. Kwa hiyo saizi wanaepuka epuka tu mikutano ya kuweza sasa kujadili, okay, mkishamaliza hawa supposed ili kundi la kigaidi mkishalimaliza, je, hapa mtafanyia nini? Wanaepuka vikao vya kusema hicho kitu. Lakini zamani walishasema hatutakaa katika hilo eneo, wakasisitiza kabisa na wakafanya kwamba sijui ni policy au ni show au nini au whatever. Haya, kwanza nijibu footage imepatikana wapi, wameuawa kwa sababu gani? Kwa sababu ni obvious kwamba sio eh. Na pili, wamefikiaje conclusion ya kudai kwamba siku hiyo ilikuwa ni tarehe hiyo ambayo wao wamehitaji, ambayo sijui ni siku 70 kabla au sijui baada. Okay? Alafu pia hii picha ambayo imetengenezwa huyu jamaa akiwa amevaa sare za wakati ule ilikuwa ni sare za jamaa, wakati huu saizi ni sare za hawa jamaa. Okay, kama ni deep fake ambayo inaonekana wanavyodai kwamba wao ni deep fake, who has the most to gain from the deep fake? Who has the most to gain kwa kutengeneza ile deep fake? Mimi sidhani kwamba kuna Mtanzania ana kitu cha kugain kwa kumtengeneza yule jamaa kuwa, I don't know, mgambo wa kule, kwa sababu hata ile video haikumuonyesha akiwa kama mgambo, na kama ni ule muda wa vita basi okay, lakini hayo ni maswali tu, who has the most to gain? Na pili, shida kubwa sana ya hii the whole situation ni kwamba tunasikia story ya upande mmoja tu. Hilo ni tatizo, na tunategemewa supposedly tufanye maamuzi depending on this single sided type of information. Wao wamesha jump the gun na kusema kwamba yo, these people are guilty, bas, that's it. Lakini we know that these Supposed terror cells zote hizi zinakuwa sponsored na watu wenye pesa kweli kweli. Vita ni gharama na kuisustain pia ni gharama, lakini tunaambiwa juu juu tu kwamba haya makundi mengine yana miaka 20 yapo tu, nani anayafund, wanapata wapi pesa? Na kama muda wote wanapigana wanapata wapi pesa? Kwa hiyo hizi ni telltale signs za kwamba hizi ni operations zao na wanazifanya kwa manufaa yao. Okay, utaenda zaidi deeper in this nikiwaonyesha ramani, tukicorrelate taarifa alizotoa baba na taarifa ambazo zina exist as of now kwenye state ya war ya dunia against Zion, right? Kwa hiyo hayo maswali kama hayawezi kupatiwa majibu, basi familia iambiwe tu isipokee taarifa kutoka kwa party yoyote ile mpaka further notice. Kama mwili hautopatikana, basi wanabidi walipokee hilo kama ni sehemu ya maisha, lakini wasikubali kutumika kama device ya msiba wao usitumike kama political scheme, yani kama political situation fulani hivi ambayo ni obvious inachezwa hapa dhidi yao, si ndio? Yeye kama yeye hawezi akaalikwa kule kwenye jeshi moja kwa moja. Kwanza ni hapo wameviolate something hapo. Yule ni mwananchi wa Tanzania, wameenda kumwambia nini mpaka anarudi hapa moja kwa moja ana point fingers kwa serikali ya Tanzania? Yani ameenda amerudi, ghafla limegeuka ni tatizo sasa la Tanzania. Kwa hiyo like Tanzania sasa tuinuke hapa tuchukue watu wetu tuende tukatafute huo mwili au tufanyaje? Yani ndio hicho mimi nacho, lakini hilo haliongelewi, hilo inaonekana sio la muhimu. Kinachoongelewa tu ni kwamba ndugu yetu kafa, wanadai mwili upo na sijui umetunzwa, kitu kama hicho sijui, na hali halisi ni kwamba pale bado vita inaendelea. Kwa hiyo kwa muda huu familia hiyo inabidi ifanyaje? Familia hiyo saizi inabidi iwe na subira tu, haina hamna namna hapo ya serikali yoyote kufanya kitu chochote kwa muda huu. Hata hizo recommendation ambazo eti alipewa na hao wanajeshi wa Wayahudi kwamba eti waje watuambie sisi tuongee na nchi ambazo wana point fingers kwa nchi ambazo ni rafiki kwa Hamas, eti tuanze kuzikemea au sijui tuziombe au whatever method diplomacy ambayo itafanyika ili tuweze kumpata ndugu yetu. Sasa it's a whole situation, nitaelezea hapo baadaye. Okay. Of course, hii ni provocation ya believers. Hii ni provocation ya believers by non-believers, inabidi ionekane katika engo hiyo, na tunabidi tusimame na hao ndugu zetu in that regard, kwamba aelezwe hali halisi moja, alafu pili aelezwe kwamba kitu gani kinachoweza kufanyika as of now. Kama hakuna kitu cha kufanyika, mimi ambao kama ninavyoona mimi hakuna kitu cha kufanyika, hakuna kitu cha kufanyika kwa sasa, hakuna, hakuna, hakuna. Kwanza tuanze kuwatafuta sasa hao askari wa Hamas, sijui katika hiyo video clip, tuanze kufanya facial recognition, tuwatambue, tuwatafute, labda washakufa. Kama washakufa, maana hiyo trail isha go cold yani. Yani it's a whole international situation ambayo ina unfold just nani in front of our eyes. Okay, na nitakwambieni kwa sababu gani ina unfold. Nishasema, nishadokeza hichi kitu awali, na saizi ndo tunaanza kuona sasa effects ya kile kitu ambacho kimetengenezwa, na tunajua kwa sababu gani kinatumika saizi kutushambulia sisi kama Sayuni. Okay? Haya, hii issue ya miradi, kuna miradi mingine inakuwa inafanywa kipumbavu pumbavu tu, nyingine ina gharama kubwa kuliko hata hali halisi yani, like are you for real? Like kuna nyumba nyingine kabisa unajua hapa kuna hela imeibiwa hapa, lakini inaonekana watu very comfortable sana na figures kubwa kubwa za pesa, maana hata wa examine wala wa question kweli value for something. Na Sijui mna sheet sijui ambayo inaangalia sijui construction na cost kiasi gani kila mkoa au what not. Lakini kwa nini material msizisupply nyie kama serikali? Kwa nini mambo ya sijui material mnamwachia contractor sijui? Contractor naye sijui aongee na nani, kaongee na nani na ongee na nani. Hapo ndo milolongo inapokuwa. Kwani ni kazi kiasi gani kutuma lori likachukua mfuko wa simenti ikaongozana mpaka site, mfuko wa michanga inaongozana mpaka site? Kuna shida gani yani? Mimi sijaelewa mpaka hii miradi mingine eti inakuwa abandoned. Yani like wanachezea pesa yani like Segemato hawaoni, wanaona. He, na siku wakiwaamkia hao watu mtashangaa wenyewe, mtatahamaki, maana walishawaamkia baadhi yao sababu ya kiburi chao. Kwa hata hii ambayo ina exist ambayo inafanyika saizi, nyingine kuna zile methods ambazo ni obvious zinatumika ili kuongeza kumnufaisha yule ambaye anatenda, Kwamba yani inakuwaje miradi inaishia katikati, kwa nayo hamna hata hela ya kula, like really sili apewe tenda sana bidi na kiasi fulani cha pesa, si ndio? Yeah. Kwa like inahitajika moderation ya hali ya juu na ufuatiliaji wa hali ya juu day by day basis, I'm talking, sio baada ya wiki, sio baada ya nini, day by day. On day by day basis progress ionekane na iwe confirmed na levels tofauti tofauti. Au mweke watu ambao watasimamia kwa uhakika, vitu visiende ovyo. Au ni jeshi au ni polisi au nini au a combination of both. Kuwa na mashahidi wengi pia ni vema, ambao kila baada ya siku kadhaa wanaenda pale site kuangalia na wanatoa ripoti, sababu kila kitu kikiacha to their own devices inaacha maswali mengi kuliko majibu, na ufuatiliaji unakuwa like zero kabisa. Kwa hiyo that is that, man. Kwa basically this is the devil's courtship. This is the devil's courtship to the bride, okay? And it has to be refused at any cost. At any cost. So no deals, no offers, no alignments of war or anything like that. Because we know what they want to do. They want to destroy Zion while it is still young. While it's still young, they want to destroy Zion. Right? So we already know this. We already prepare this. Lakini we need to have it in our mind kila dakika, kila muda, kwamba hiyo vita zinazoendelea huko duniani huko kwengine kote is nothing compared na kinachofanyika hapa, kwa sababu madhara kitachotokea hapa Sayuni, kama tukinunua upumbavu wao na upuuzi wao, yatafanya ile uharibifu uliotokea kule usionekane kama kitu, na pia hata suluhisho la kule linaanzia hapa. Okay, suluhisho la kule linaanzia hapa. Kwa hiyo that needs to be understood. So there is no compromise on that regard. Okay, food, water, oil, of course, hivi ni vitu vya muhimu. Na oil, not just oil as oil, but vitu ambavyo vina influence, vinakuwa influence na pricing ya oil, na pia jinsi gani tunaweza ku I don't know.
Ku ease the pain, kwa sababu the pain is engineered now. Okay, I need to make that clear. Okay, the pain is engineered. Kwa hiyo nyie mnabidi mtafute njia yoyote ile. Sitaki kusikia sijui kwa sababu hatununui kwa watu fulani au hatununui kwa watu fulani. Mtu ana mafuta, nyie mna hela, mpeni hela, aleteni mafuta. Msilete hapa siasa za aina yoyote ile. Sijui kuna mikataba mmeingia, hapana. Sisi hatutawaelewa. Hatuwaelewi kabisa mkituambia habari hizo yani. Kwamba oh, sijui tuna alignment fulani, tuna mkataba fulani ambao unatulimit sijui kununua hichi kwa hichi. They got oil, you buy. Dangote si amejenga maginani ya mafuta hapo wapi hapo Nigeria hapo. Kwa wale watu wa karibu wetu wasinunue pale karibu, waende mbali kwa sababu wetu wana hizo ni siasa hizo. Hapo ndo siasa ambazo hazileti maendeleo kwa bara letu la Afrika. Hao watu ambao walikuwa wamewekea sanction Russia, mbona saizi wananunua gesi kutoka huko? Kwa hiyo sisi ndo haturuhusiwi ku backslide kwenye any agreement kwa kuhofia eti sijui nini consequences or what not. Inabidi mfanye kazi zaidi, tengeneze new bridges, sio kutegemea zilizopo hizi, kwa sababu tayari vitu hivi vimeshakuwa weaponized hivi sasa hivi. Vimeshakuwa weaponized hivi vitu hivi kwa sababu ya uhaba wake, na wao wananufaika kwa njia moja au nyingine. Okay, na internalized economics, eh? Kwamba focus kubwa iwe ni ndani, focus kubwa iwe ni ndani, sio nje waje ndani. Ndani kwanza, ndani, kwa sababu ukianza kutegemea internal, external investments alafu na hii hali ya dunia unavyoiona, investment inaweza ika go to zero like any minute, ukabaki stuck pale katikati na losses ambazo like they are unrecoverable and stuff. Lakini kama mmewekeza on your people, then whatever happens, then it happens. Huh? But in regards to the safety of the people, that is done and done, right? Watu wana maji, watu wana chakula, watu wanasafiri, basi. Okay, ama mengine hayo ni ya kupambana kila siku kutokana na hali zinavyobadilika badilika, and we're going to keep informing each other. Okay, but first it needs to be recognized kwamba these people are arms up, arms up against us. Okay, not just because of me, no, because of what the potential I can bring out of people. That's what they're actually afraid of, right? So I need you to realize your own potential and not walk around and wander in fear and something like that. So it's important. It's important. And everybody has their own potential. And that potential is crucial to the whole of the kingdom. Okay, as important as I am, that's important as you are. Because we all have different roles. And I can't take your role and you can't take my role. That is just the hand of God. Eh? It is orderly. Okay, so those people in particular fields that are good, they need to be supported. Okay, and their potential realized truly. Okay, and not play these political games that hazina maendeleo, yani siasa za ambazo hazina maendeleo. Like, that's just ridiculous. Okay, kuna bidi tuangalie the bigger picture, kwamba hata tukianza kufocus kwenye siasa ambazo zina maendeleo, mwisho wa siku we are all gonna fall, and blaming each other will not help like at all. Huo ndo ukweli. Na by then division inakuwa imesha achieve What it is out there to say to do, to cause conflict and all of those nasty things we see happening all over there. Okay, so we are already walking on eggshells in accounts of where we are, the cruel rulers that we have. Okay, and if we do not recognize that they are cruel, then I don't know, you need to take a lesson from history or what, or something like that, you know. So let's finish up. Okay, yeah, here they are trying to assert their throne on top of, assert their throne on the throne of God. Yeah, they lure you in with diseases, and after they done cure the diseases, the tech is still there and it is still developing, and now they got to put the tech inside you. Now you're a slave to the whole system. Okay, so we have a statue here of, I don't know, in Peru. This is here again, Tlaloc, vampire teeth, googly eyes, smiling, human sacrifices. Yeah. So these are the spirits that convinced our forefathers to offer humans sacrifices. So we have to carry their wrath also. Yeah. Their wrath against the devil and his devices. Yes. So, of course, it was terrible during this time when the entire world was under the dominion of the devil. That's what they have hidden in history, right? It's the devil's kingdom, right? He was given an opportunity. The Nephilim went wild and built civilizations, and there was peace for a while, and then, as usual, sudden destruction. As usual, sudden destruction comes upon them, right? Because it was entirely set up. So if you go over there in Greece, you see destruction. In Egypt, you'll see destruction. In Etruscan, you see destruction. India, you'll see destruction. Or just missing peoples. Assyria, China, Iran, Pakistan, especially these areas. Yeah? Iran, Pakistan, yeah? Where the supposed, I don't know, Sumerians. Yeah? So they're trying to do it again. They're trying to do it again, you know. They gave people technology to do this, but now somehow it is vanished. You know why it is vanished? If you kill the people, you destroy the tech, right? The tech goes with them. So turudi kwenye ile issue ya ndugu yetu ambayo yuko huku kisehemu hicho hapo hicho katikati ya nani hapo, eh? But basically ni sehemu ya Afrika, najua eh? Kama ufalme mkubwa wa Afrika ulikuwa sijui wanadai ni Kush ambao ulikuwa ni Egypt hapo. Land hiyo si unaona kabisa imeunganishwa hapo, lakini somehow hicho kijani hicho kimeingia hapo, lakini let's not talk about that. Ile nchi ilikuwa ni ya watu weusi, lakini ndio hivyo. Siasa na ukoloni umetengeneza matatizo yote ambayo yanatuandaa binadamu ili wanipinge mimi kwanza, alafu pili waupinge ufalme wa Mungu kiujumla. Ndio hiyo ndio njama yao. Na kwa kufanya hivyo basi ufalme wa shetani utarudi tena, maangamizi ndio yanayofuatia, maangamizi na uharibifu. Haya, aliambiwa kama nakumbuka kitambo kidogo hapo nilisema kwamba hichi kipocket hiki kipocket cha maji hichi saizi kiko very hot, right? Hichi ki Red Sea supposedly, It is very red right now, very very red.
Ndio maana wale jamaa walichagua very particular countries ambazo wao kama wanajeshi wa Wayahudi fake hawa, ili somehow tuweze kuinterfere na hii situation ya Red Sea hapa. Lakini this is their doing, eh? Sasa sisi tunaanza kuinterfere vipi wakati tayari kuna vita hapo tayari, eh? Kutoka hapa katika hii Red Sea hapa na Gulf of Aden hapa kushuka huko Somalia kote huko wanapigana mabomu saizi, alafu wanataka sisi tuanze tena kuingilia. Haya, huyu Ethiopia anataka mshambulie Eritrea. Eh? Somalia ndio hivyo anajitafuta tafuta, lakini kashaingizwa tayari katika shida kubwa katika hicho kikona hapo. Kwa sababu hicho kikona hicho kiangalia hapo kina uchumi wa Egypt unategemea hapo. Okay, chumi kubwa kubwa zote zinategemea hapo. Somalia hapo wameleta machafuko kwa sababu wanajua Somalia wakiamka wanatengeneza pesa ya kufa mtu kutoka hapo. Ndio maana katika listi yangu nilitaja Somalia. Okay? Kwa bado kuna nchi nyingine kama moja, mbili, tatu, nne. Yeah. For now kama nne na tano hapo naiona. Okay, hizi nchi zinabidi ziamke na zijue ni nyakati gani sasa hizi zinazoendelea. Yeah, naweza nikawatajia hapa eh. East African Community ni nchi ambazo zinabidi nazo zijiunge na sisi hapa. Kuna Mozambiki. Okay, nasikia habari njema kutoka huko Mozambiki huko, mnashinda shinda maadui wenu ovyo ovyo. Alafu nishangazwa sana kwamba mnajua Kiswahili ile mbaya. Sidhani kama kuna nchi ya East Africa kuna watu wanajua Kiswahili kuliko wa Mozambiki. Okay, them niggas are fluent. Okay, alafu kuna Malawi, kwa sababu ni obvious walitaka watumike kusababisha situation kipindi kile, si ndio? Alafu kuna Zambia. Okay, kuna Zambia. So we are befriending you kujilinda na pia kuwalinda nyie, kwa sababu amini usiamini, Mungu hawezi akaacha ufalme wake ufe hata siku moja. Atabadilisha viongozi tu, lakini hata acha ufe. Kwa hiyo mnabidi sasa na nyie msiwepo katika position ya kuingia katika mtego. Kwa Mozambiki hapo, Malawi hapo, Zambia hapo, Zimbabwe, Kongo tayari hapo, kuna Ethiopia, kuna Sudan hapo kwanza. Okay, alafu hapo kuna hii at least hizo inabidi ziwe in the back of our minds. Okay, na hii territory ina expand, lakini ina expand kutokana na frequency za kiroho. Frequency za kiroho za watu zikoje? Kwa sasa hivi Sayuni, kuna Tanzania hapo, kuna Uganda, alafu kuna Somalia, alafu kuna Kongo. Kwa hiyo nyie mna fursa sasa. Roho zenu ndo shida. Kama roho zenu zinaelekea maovu, basi mtavuna uovu, lakini zikielekea mema, mambo yenu yatabadilika upesi upesi. Mozambiki kama walikuwa wananisikia vile kubadilisha strategy ya jinsi gani ya kucombat hao wanaojiita sijui magaidi. Usitumie UN, waita mtu hapa, shika bunduki twende pale. Kwa hiyo nyie viongozi wa nchi hizi mjifikirie, lakini kama mnadhania ogopa sana kama sijakutaja hapa katika lakini kama unadhania ni utani, basi tutaona. Mimi rafiki yangu muda, rafiki yangu mimi Mungu Alfa na Omega, anajua mwanzo mwisho Kwa hiyo I know what's coming. Na jukumu langu mimi ni kuandaa, lakini mkikataa kuandaliwa basi my whole situation becomes irrelevant. So yeah, jiangalie. We can bring peace but not by what they tell us and call for us to do at whatever time they want. Okay? Peace diplomacy haileti peace bwana. Watu 10 ukaa kwenye meza akufuti machozi ya watu 100 waliouawa na ndugu zao wengine kupotea. Hizo ni illusion hizo ambazo binadamu wamejitengenezea. Na sehemu hizi siku nyingi inakuwaga ni kazi sana kukeep power. Kwa sababu gani? Machungu ni mengi na hayaja like hajawa rectified, si ndio? Hajawa rectified. Na mimi naonyeshwa nchi fulani ikifanya hivi itapona, ikifanya vile itapona, ikifanya vile itapona. Kwa hapa saa hizi nayoangalia ni Mozambiki. Nayoangalia hapo ni Mozambiki. Kwa hiyo do you want to join or do you have other plans labda? Lakini just extending the branch of friendship, because trust me, if we are not friends then we are enemies. Okay, if we are not friends then we are enemies. Okay, so let your yes be yes and your no be no. There's no gray. Okay, only that only happens in politics. Okay, and if you don't believe me, you'll see yourself slowly becoming our enemy, and it won't be our fault. It'll be your own doing. So I'm just saying, you wanted to know Zion, there is Zion. Okay, Prince.Eric signing out. Love you. Bye.